Mkuu wa Wilaya, niseme zoezi letu limeanza tarehe 7 mwezi huu wa 3, na taratibu zile zote za kuwapata data collector 250 zilifanyika, na wenyewe kama unavyoona hapa wameanza kazi hiyo na wanaendelea kwa kasi sana. Kwa muda wa siku hizi 4 ambazo tumefanya kazi, wameweza kukamilisha uwekaji wa namba katika jimbo letu la Ilala ambalo lina kata 10. Kwa jumla jiji letu la Dar es Salaam lina mitaa 36, lina kata 36 na mitaa 159. Kwa hiyo kwa kata hizi ambazo ziko kwenye jimbo la Ilala tayari kata 10, lakini tunategemea wakishakamilisha kuanzia leo wataenda kwenye jimbo la Segerea ambalo lina kata 13 na jimbo baadaye jimbo la Ukonga ambalo lina kata 13 pia. Kwa hiyo jumla ni kata 36. Kwa leo kama unavyoona sasa hivi vijana wangu wako tayari kabisa. Karibu Mheshimiwa DC uweze kuzungumzia zoezi letu hili ili tuweze kuendelea. Tuhakikishie tu kwamba zile siku ambazo zimetolewa za kufanya zoezi hili, vijana wangu kama unavyoona wako timamu kabisa, na kwa kweli zoezi hili wanalipenda. Nikuhakikishie tu kwamba ndani ya hizo siku 45 ambazo tumetolewa, zoezi hili tutakuwa tumelikamilisha.
Lakini kama mlivyosikia, zoezi limeshaanza na wamekamilisha kwa jimbo la Ilala. Niwapongeze sana kwa jitihada hizo. Zoezi hili la uwekaji wa anwani za makazi ni zoezi ambalo ni muhimu kwa nchi yetu, na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan anataka kazi hii ifanyike kwa umakini, kwa weledi, na tunapokamilisha tuwe tumekamilisha kwa usahihi wake wote. Na mtambue pia kwamba mwezi wa 8 tutakuwa na zoezi la sensa. Kwa hiyo hii ni maandalizi pia ya kuelekea kwenye zoezi la sensa. Kwa niwaombe sana data collector wote, kwanza niwapongeze kwa kupata nafasi hizi za kufanya zoezi hili la anwani za makazi. Hongereni kwa wote mliopata kazi hizi. Tunajua waombaji walikuwa ni wengi, lakini nyinyi mmebahatika kati ya wale wengi kupata kazi hizi. Niwaombe sana maana kupata ni jambo moja, lakini tunataka kazi hii muifanye kwa usahihi, kwa umakini. Na kwa sababu nimeambiwa leo mtasaini mikataba, maana yake sasa kisheria inaweka mahusiano yenu na mwajiri wenu ambaye ni mkurugenzi. Muifanye kazi hii kwa uadilifu mkubwa. Tunaamini kwamba mkifanya vizuri, yawezekana hata huko mbele kwenye kazi ya sensa pengine tunaweza kuwapatia pia. Sawa sawa. Kwa hiyo ifanyeni kama ambavyo ametuahidi hapa mkurugenzi kwamba kazi hii itakamilika kwa wakati, kwa sababu huu ni mwelekeo tu kama nilivyosema kwenye sensa ya kazi na kwenye sensa itakayofanyika mwezi wa 8, ili serikali iweze kupanga bajeti zake vizuri na kila mwananchi ashiriki kwenye upangaji bajeti, ni lazima tuhesabiwe. Na zoezi la sensa huwa linafanyika kila baada ya miaka 10. Sasa mwezi wa 8 tunalifanya. Sasa hili tukilifanya hili la anwani za makazi vizuri, tunaamini na hiyo sensa itakuwa ni rahisi kwetu. Sawa sawa. Sina nia ya kuwachosha sana. Zoezi leo lililonileta hapa ni kufanya uzinduzi, na mimi wilaya ya Ilala hatujawahi kumwangusha Mheshimiwa Rais, hatujawahi kuangusha viongozi wetu, na mimi nyinyi nawategemea sana kwamba Ilala bado, pamoja na kwamba tumezindua leo, lakini kazi ilishaanza na leo tayari jimbo la Ilala tumeshamaliza. Imani yangu kwamba Ilala tunaenda kumaliza wa kwanza. Kweli si kweli? Hiyo sina shaka. Kwa hiyo fanyeni kazi kwa ushirikiano, palipo na changamoto muhakikishe kwa utaratibu, na nilielezwa kwamba mmeshatengeneza magurupu, na kama bado hajatengenezwa, mkurugenzi kupitia mtumishi anayeratibu zoezi hili Mtengeneze magrupu kwa urahisi wa kuwa.
Let it go.